Wa utulivu, njoo mama, njoo. Ende huko Shilole.
Si unakumbuka kuna kipindi kulikuwa kuna rushiana ya maneno kwenye mitandao kati ya Shilole pamoja na Alikiba kuhusiana na ile issue ya mwaliko. Kama utakumbuka wakati Alikiba anazindua ama anaitambulisha albamu yake, aliweza kualika watu mbalimbali na Shilole alikuwa ni miongoni mwao. Sasa baada ya pale Alikiba kaonekana kama amefanya interview mahali na kusema ya kwamba hakumualika Shilole kwenye ile event. Kitu ambacho kilileta maneno mengi. Shilole akaja baadaye na akaongea kwa upande wake, kwa ikawa hivyo. Na baada ya pale tukawa tumeshafanya mahojiano na Shishi, tukawa tumefanya pia mahojiano na Alikiba, mambo yakawa yameenda hivyo. Sasa weekend hapa iliyoisha, Alikiba alikuwa Kigoma nyumbani kwao, ambapo alikuwa ameenda kwa ajili ya marathon iliyofanyika kule, na baada ya pale walifanya after party ambapo walikutana na mashabiki zao wakaweza kuperform. Shilole pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo pia kule. Sasa unajua nini kilitokea? Alikiba hakusita kumuita Shilole kwenye stage pamoja na kuongea maneno haya, na Shilole hakuacha naye kumuuliza Alikiba kuhusiana na ile issue ya mwaliko ambayo alimkana. Leo Alikiba amekuja akapindua maneno mbele ya mashabiki zao. Itazame video hii hapa namna ambavyo ilikuwa.
Haya, huyu ndo anaitwa wa utulivu, njoo mama, njoo. Ende huko Shilole. Piga kelele kwa Shilole. Jamani, mmemwona Shilole?
Wote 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 wote. Enda pindua meza, pindua meza. Hebu twende tukawatoe watu utata. Ali, ulisema hujanialika wewe. Ali wewe.
Nimekualika.
Ali, ngoja, ulinialika kunialika kwenye shughuli yako.
Nimekualika. Nimekualika. Jamani, mikono juu kwa Shilole jamani, tumepatana.